Kwa hiyo naomba mupambane wanawake wenzangu, mkae kwenye ndoa. Tuache hizo issue, tumeshakula bata sana, hebu tulia sasa. Wewe jiangalie kwa sababu mbona bata nimeshakula sana. Basi kama vipi mtafute mwanaume wa ndoto wako. Kama unahitaji, unaona bado mimi nataka niwe ni mtu wa bata sana, tafuta mwanaume wa ndoto yako kama wewe ili muishi pamoja. Kuwa na mume mmoja ni nzuri sana, inapendeza.
Hivi mwanamke sura ama shepu?
Mimi mwanamke ni, I think siwezi nikasema mwanamke ni shepu au sura peke yake. Vyote vinabeba. Sura inabeba, shepu inabeba na tabia nzuri nice. Kwa sababu unaweza kuwa na sura na shepu hivyo, lakini ukaja kuwa na tabia hazieleweki, unashindwa kudumu kwenye ndoa. Ila shepu naye inaruhusiwa kwa sababu wanaume wengi wanapenda kidogo mwanamke wa kidogo ana kishepu shepu, hawataki kuwa na mwanamke awe skin flat. Unajua mwembamba sana. Wapo kuna wanaume wazungu nini, kuna watu baadhi ya wanaume wengine wanapenda wanawake wembamba sana. Lakini naona bongo hii imekuwa tofauti. Haiko mwanaume anampenda mwanamke awe mwembamba sana. Ehe, apate hata kidogo tu kishepu chake kidogo tu cha kushika, yaani cha kushikika hivyo. Ndio maana mimi niko pamba kipako, nina kipako changu jamani, wanawake wale ni skin fat waje kwangu. Bila kusahau jamani, mimi nina bikra, niko na mume wangu, nimeolewa kimkataba, bikra yangu bado sijatolewa.
Sasa hiyo inatoka lini?
Hiyo mpaka bilioni 1, sio mimi, yani ni mtu awe na bilioni 1 ananitoa bikra. Nimechoka kukaa naye jamani, natafuta mtu.
Sasa kwao mnaishije na mume wako?
Tunaishi kimkataba, akiweza kutimiza bilioni 1 ananitoa bikra. Kama hataweza basi ukombea akitokezea mtu mwenye bilioni 1 wa kunitoa bikra, itabidi niende huko nikatolewe bikra. Kama atataka kunioa kabisa ama atanitoa tu bikra nirudishe tena kwa huyo mume wangu atanikubalia, is okay.
Kwa mpaka sasa hivi mume wako ametimiza kama kiasi gani?
Yaani bado sana yuko kuni mi, hajafika kuni B.
Kwa hiyo unakaribisha wadau.
Nakaribisha wadau jamani, kwa sababu mume wangu mwenyewe kwa sababu hajafikisha B, yuko kuni mi. Na omba watu, mtu yoyote mwenye bilioni 1 aje nitoe bikra na mimi nione maisha ya kutolewa bikra na kwaje kuwaje, maana sijui chochote kuhusu hicho.
Ilikuwaje mpaka umefikia umri huu hapa bado mikakati, yani ilikuwaje kuwaje mpaka sasa hivi uko nayo hiyo bikra mpaka sasa hivi?
Nakumbuka bibi yangu alikuwa ananiambia, bibi yangu mzaa mama, kwamba mwanamke ukitunza bikra unaweza ukakuwa na utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo yani inawezekana ukatunza bikra yako ukaja kuwa tajiri sana kuliko kwa kubali kutolewa bikra na mtu ambaye hana uwezo wa kukumiliki hata bi. Yeah. Kwa hiyo mimi nimeitunza kwa sababu nimeolewa na mume wangu, amenikuta na bikra yangu. Nilimwambia upo tayari kwamba huwezi kulala na mimi, kuliti na mimi mpaka kunitoe bikra mpaka utimize bi. Okay, tukakubaliana. Kwa hiyo tunaishi na yeye kimkataba hivi. Akiweza kutimiza bilioni 1 ananitoa. Naona mpaka sasa bado hajatimiza. Yuko kwenye mimi, hajafika kwenye B. Kwa hiyo natangaza kwa sababu nimechoka kukaa naye, naogopa msije nikafa na bikra yangu. Mwenye B aje bilioni 1 aje hapa nitoe bikra niweze kuenjoy na mimi kujua maisha ya kutolewa bikra na kwaje.
Kwa hiyo kitandani mnalalaje? Mzungu wa nne.
Tunajua wenyewe mkataba wetu tulivyoishi. Yeye mwenyewe amekubaliana na hivyo.
Huyo mdau anabidi atoke nchi gani? Au bongo tu hapa hapa? Yoyote.
Yoyote mwenye B, mimi sichagui, hata awe mkulima na B tu twende. Anipe hiyo B. Ili anitoe hiyo bikra. Hiyo kitu jamani nitolewe jamani. I'm sorry.
Kwa hiyo haipungui.
Haipungui ni B, B, B. Jamani, wewe jamani kupata bikra sio poa jamani kumtoa mtu.
Sungempunguzia mpunguzia hata mume wako kwa sababu amekuoa.
Ni mi kama ana B inawezekana, kama mume wangu ana mi. Hapana, sihitaji milioni moja, milioni, milioni, milioni. Hapana, bilioni.
Hiyo haina kubageni.
Hiyo hamna kubageni. Hiyo ni cash B. Ni cash B upate ki. Ni
Kweli hatari. Kuuliza swali afu utaniambia ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwa huyo mtu ambaye nitakuwa nimekuuliza.
Sawa.
Unajifunza nini kutoka kwa Zuena Platnumz?
No, sijifunzi chochote.
Kwa Sofia Meloa?
Sijifunzi chochote.
Kakajala?
Kwa Kajala najifunza vitu vingi sana. Kajala kama Kajala aliingia kwenye mahusiano, alitoka kwa vurugu vurugu, yani kwa vitu sivyo, akarudia tena. Kwake nimejifunza kwamba Siku zote mtu mbaya hawezi kuwa mtu mzuri. Akirudi tena kwako anakuja na nguvu ya kutosha jinsi ya kukuangamiza. Kwa hiyo usirudie tena. Simu alikutendea, mtu alikutendea ubaya usirudie naye tena kuwa rafiki yako. Hata mpenzi wako ulikuwa mpenzi wako, mliachana afu ex wako tena anataka mrudiane, mkirudiana ujue anakutafutia nini. Anakuwa na mapenzi ya kweli.
Safi. Kwa Gigy Money,
Kwa Gigy nimejifunza naye kitu kwamba sio lazima ukizaa na mtu atakuwa na wewe kuishi, ataishi na wewe. Ukizaa na mtu ujue tu basi nimezaa naye, akitaka aishi na wewe, asipotaka endelea na maisha yako. Nimejifunza ni mwanamke ambaye ni ana msimamo sana, anapitia changamoto nyingi, lakini anasimama yeye kama mama kuhusu mtoto wake. Nampenda sana.
Mashalavu,
Masha, she is fight, anabura tu, anahangaika sana, anatafuta hela, anajituma of course. Unajua nikwambie kitu, asilimia ya wanawake wengi wanakataga tamaa maisha. Tuseme kama Masha alizaa na Dr. Kumbuka, si ndio hivyo? Kazaa naye, lakini yuko na maisha yake busy, anatafuta. Unamuona kama mtu mwingine unaweza kumuona kama huyu vipi chizi nini? Mara ametangaza hichi, mara afanye, kumbe anatafuta riziki. Yani mwanamke ambaye ni fighter. Nampenda sana.
Juma Lokole.
Juma Lokole ni mbea mbea. Lakini umbea wake una mashiko. Ni mbea lakini umbea wake una mashiko. Na yuko kwenye kutafuta riziki. Respect.